Wito wenye baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Usiku mwingine tena leo, na ni matumaini yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ulipo sasa hivi ukiendelea kufuatilia matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanatokea moja kwa moja hapa mkoani Njombe, eneo la Mji Mwema lipo shirika la Gilgal Redemption Ark. Hujambo na karibu. Mimi ambaye nakaribisha sasa hivi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Karibu sana mtazamaji, kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Ni muda na wasaa mwafaka kabisa wa kuletea kile ambacho tumekuwa tukikuletea kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ikiwa ni kuanzia saa 1 mpaka pale saa 2 kamili za usiku. Makrina, karibu sana leo. Utaratibu utakuwaje?
Asante.
Naam.
Nadhani nipate kufahamu kile kitu kikundi cha kwanza kabisa, wale watu wa kwanza watakaoimba kabla ya kwaya.
Okay, leo tumebahatika kuwa na mwimbaji binafsi ambaye huyu anaitwa Samuel Gili. Atapata kushiriki na sisi kwa mara ya kwanza, na baada ya hapo basi wimbo wa mkutano utafuata, na baada ya hapo mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho amekuwa akikuleta. Somo la leo ni nini?
Somo la leo linasema kitabu kidogo sehemu ya 3.
Naam. Una nafasi pia kushiriki na sisi kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukaingia huko ukasubscribe, lakini vile vile ukaacha ujumbe wako hapo na sisi tutapata nafasi ya kukupitia na kuwasilisha hapa. Vile vile tuna namba ya simu, sio eh?
Amen. Ndio.
Naam.
Namba ya simu ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako moja kwa moja na sisi tukaupata na kuusoma mahali hapa ni 0628 55 50 97.
Basi kwa wakati huu leo atatufungulia nani kwa maombi?
Mwalimu Ndekeja atakuja mahali hapa kwa ajili ya ombi la ufunguzi wa mkutano.
Basi bila kupoteza muda, naomba nimuinue Mwalimu Ndekeja aweze kuja hapa kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo mwimbaji Samuel Gili atakuja hapa kwa ajili ya kutuletea wimbo. Karibu sana mwalimu, uweze kutufungulia mkutano kwa maombi.
Mtakatifu, mtakatifu, ketie mahali pasiri juu mbinguni, muda huu na wasaa huu wana binti zako tu chini ya miguu yako. Baba, tunasema asante kwa sababu umeruhusu tuwepo mahali hapa. Baba, tunapenda kukusihi na kuomba wote ambao watasikia sauti ya mtumishi wako mwinjilisti Andrew Chikwanda, fungua akili zao ili hatima yake sauti ya mtumishi wako ikawe msaada kwenye maisha yao. Ni ombi letu, si kama sisi tupendavyo, ni katika wewe tuomba na kuamini kwa jina la Yesu, amen.
Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Msaada wangu mimi utatoka wapi? Msaada wangu mimi ukatika Bwana. Najua napendwa, nalindwa na Mungu, niwapo dhaifu ila bado na nguvu. Niwe vitani ni mwamba wa uzima, unipa imara nisirudi nyuma. Ee Bwana, kwangu mimi ni kimbilio. Ee Bwana, kwangu mimi ndiwe salama. Ee Bwana, kwangu mimi ni kimbilio, ni salama. Ni salama rohoni mwangu, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Nikiwa na shida na dhiki, ni salama rohoni mwangu. Nikipita kwenye majaribu, ni salama rohoni mwangu.
Nitayainua macho yangu mimi nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Utatoka kwa Bwana, kwa maana yeye ndo kimbilio letu, twamtegemea, maana kwake ni salama rohoni mwetu. Au nionapo amani kama shwari, au nionapo shida zanisonga, au nionapo amani kama shwari, au nionapo shida ni salama, ni salama rohoni mwangu.
Kwako Baba ni salama,
Ni salama rohoni mwangu,
rohoni mwangu ni salama,
ni salama rohoni mwangu,
rohoni mwangu ni amani,
ni salama rohoni mwangu,
nipate amani kose,
ni salama rohoni mwangu,
rohoni mwangu ni salama.
ni salama rohoni mwangu.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Namfurahia, nimpe heshima, yeye ni furaha yangu. Ni mwenye haki, muumbaji wa vyote, aliyeumba dunia. Ni mwenye haki, ni mtakatifu, nitamwimbia wimbo. Ni nuru yangu, ni Mungu wa wote, anang'aa kuliko nyota. Yeye ni mwangaza, angaza pote, zaidi ya malaika. Mwokozi mwema, mkombozi wa wote, Yesu Mwana wake Mungu. Mwenye heshima, astahili sifa milele hata milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Asante sana watazamaji wangu. Mungu awabariki mnapoendelea kufuatilia vipindi vyetu Vyenye kuleta mbaraka mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunaona jinsi gani jumbe mbalimbali tunazozipokea, kwa kweli watu wanafurahia sana kupokea habari njema kupitia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na kitabu kizuri sana katika Ufunuo 10, na tukaona kwa undani sana na tukatazama juu ya habari ya kitabu kidogo. Kitabu hiki kidogo kimeshehena habari njema kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo tena tunaendelea kwa sababu ya unyeti wa somo hili, ndiyo maana ina sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, sasa swali linaweza kuwa hivi: kwa nini Danieli, kitabu kile ambacho tulikiona kwa Danieli miaka 1000 nyuma kabla Yesu Kristo kuwepo, kuzaliwa na kuishi duniani, miaka 1000 nyuma, Mungu alimfunulia Danieli kwa namna ya pekee sana, na akakiona kile kitabu na kimeshikwa na malaika yule mwenye mamlaka kubwa, kimeshikwa. Alafu tena tunaona kitabu kile anaambiwa usikifungue, usikifungue. Unajua mbinguni, taratibu za mbinguni zinakwenda kwa mpangilio wa pekee sana, tena kwa umakini wa ajabu. Aliambiwa Danieli, usikifungue kitabu hicho. Na tulisoma vizuri sana katika kitabu kile cha Ufunuo, katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa 4 hadi wa 6 pale anasema hivi, na nimeona ni vema tuangalie kwa undani kwa sababu haya mambo yanatuhusu sisi binadamu. Kila kilichoandikwa hapa ni kwa ajili yako, ni kwa faida yako. Mbingu yote inakuangalia we mwanadamu. Malaika wote wamekaza macho yao kuangalia watu. Sayari zote ambazo Mungu ameziumba na kuna viumbe vingine vyote viko huko katika masayari mengine, wote wanamtazama mwanadamu aliyeanguka na sasa anakombolewa. Habari njema sana hizi. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ndio maana somo hili ni makini sana, ni makini sana, na huenda wakati mwingine hujawahi kulisikia mahali popote pale. Hapa ndio mara yako ya kwanza. Hiyo ni neema imekuzukia. Haleluya, haleluya. Sasa katika kitabu cha Danieli 12 pale mstari wa 4 hadi wa 6 anasema hivi: lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Ndipo mimi Danieli, na mmoja alimuuliza yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, Ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo haya yote yatakapotimizwa. Bwana asifiwe sana. Lakini pointi kubwa ni kwamba Danieli anaambiwa asikifungue kile kitabu. Asikifungue kitabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani asikifungue? Wapendwa watazamaji wangu, kile kile kitabu sasa kinakuja kufunguliwa na Yohana. Yohana anakiona kile kitabu kidogo kimefunguliwa. Maana yake mambo yote yako wazi. Siri zote ambazo Danieli alifichwa, hakuambiwa kwamba hakuambiwa siri hizo. Sasa miaka 1000 imepita, Danieli alishakufa zamani sana, na anakuja Yohana, mjoli wa Mungu, mtume wa Yesu Kristo. Mungu anakuja kumfunulia kile kitabu na kumwambia siri zilizomo ndani ya kitabu kile. Bwana asifiwe sana. Manake Yohana sasa anatuhusu sisi katika kizazi chetu hiki tunapoishi katika ulimwengu huu, na hasa kanisa hili la mwisho la Laodikia, ambalo kwa kweli tuko mahala ambapo huenda tutamuona Yesu akija katika mawingu. Huenda tutamuona Yesu akija katika mawingu. Lakini mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, angalia sasa haya ambayo Yohana anafunuliwa sasa, anafunuliwa na kuelezwa siri ambazo wenzetu huko nyuma walitamani kuzijua. Unajua hata Danieli alitamani sana kuzijua siri zilizomo humo ndani. Hata we mwenyewe ukiambiwa na mama usifunue chungu hiki, usifunue chungu hiki, utajiuliza afadhali asingesema. Lakini akikwambia usifunue chungu hiki, utakuwa na moyoni unaanza kufikiria, unasema mama aondoke kidogo ili nichungulie kwenye chungu kuna nini. Unatamani sana uchungulie kilichomo mle ndani. Wenda mama amepika kuku, ndio maana anasema usifunue. Au ameweka kitu fulani, mama anasema nisikifunue. Kumbe hamu Danieli alitamani sana kujua yale yaliyomo, lakini hakupata nafasi. Leo hii sisi Mungu ametufunulia kile kitabu. Ni mbaraka mkubwa sana katika kizazi chetu hiki. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa tuangalie yale yaliyomo ndani ya kitabu kidogo ambayo Biblia imeweza kuzungumza vizuri. Kwa ajili gani? Ni kukuandaa wewe na mimi ili tuweze kumlaki Yesu akija, kwa sababu mambo yote yametimia. Tunaona kitabu, tumesoma vizuri sana huko nyuma kanisa la Efeso ambalo lilikuwa ni kanisa lililopeleka injili kipindi cha mitume. Kazi yake iliisha. Wakapokelewa na kipindi cha kanisa la Smyrna, na wenyewe wakafanya kazi kubwa sana. Wakaja watu wa Pergamo, kanisa la Pergamo likafanya kazi kubwa sana. Likaja kanisa la Thiatira likafanya kazi kubwa sana. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na shida, kulikuwa na changamoto, kulikuwa na matatizo chungu mzima. Hata linakuja kanisa la Sardi ambalo pia na lenyewe lilikuwa na mambo kadha wa kadha, ingawa tunaona jinsi gani kazi ya Mungu ilivyokuwa ngumu. Na hata tunakuja katika kipindi cha Philadelphia, kanisa la Philadelphia ambalo angalau uamsho wa kazi ya injili ulijitokeza kwa nguvu sana kipindi hicho, na ndio tumerithi mpaka leo. Katika kipindi cha Philadelphia ndipo umishonari ulivyotapakaa dunia nzima. Biblia ilisambazwa katika ulimwengu mzima. Habari njema zilienea kila mahala. Watu walikuwa na hamu ya kujifunza neno la Mungu.
Na hata mashule tulionayo sasa hapa walijenga wamishonari. Makanisa wengine bado tunayaabudu mpaka leo ni wamishonari waliovuviwa na uweza wa Roho Mtakatifu kuja Afrika kwa ajili ya kazi hiyo. Angalia pia mahospitali yalijengwa na wao, na mambo mengi na miradi kadha wa kadha walijenga wamishonari kwa sababu walikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sasa tuko katika kipindi hiki cha mwisho cha Laodikia, ambacho hiki kipindi ni kipindi ambacho naweza kusema kwamba kina faida kubwa sana, kwa sababu tutajifunza mambo ambayo wenzetu waliyafanya. Mahali gani walifanikiwa, mahali gani walianguka. Yale waliofanikiwa tutayachukua na kuyaenzi. Yale walioanguka basi sasa ndio mahali pa kurekebisha. Wapendwa watazamaji wangu, ukitembea na mtu katika njia, bahati mbaya yule mwenzako aliyetangulia akajikwaa, wewe kama una akili hutarudia tena kujikwaa kama alivyojikwaa yeye. Utasema hey, kumbe hapa kuna mahali pa hatari, unapita pembeni. Ndivyo ilivyo, hata sisi tutajifunza. Ndio maana hili neno la Mungu liko humu kwa ajili ya kujifunza sisi tunaoishi katika miisho hii ambayo tunamngojea Yesu akija mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Sasa tuna hazina kubwa. Kitabu kidogo kimeshehena siri ambazo wenzetu walifichwa, sasa sisi tunafunuliwa wazi. Kumbe tuwe makini kuangalia kile ambacho Mungu anataka tufanye, tutende, tuishi. Tuangalie sana. Na hii, mpendwa mtazamaji wangu, ninawaalika wote wote wote, wakubwa kwa wadogo, watu ambao wamepewa dhamana kubwa kuongoza Roho Mtakatifu, kuongoza roho za watu, kuongoza roho za watu. Mungu awasaidie ili kujinyenyekeza na kufuatilia habari hizi ni kwa ajili ya faida yako na kwa ajili ya faida yangu mimi mwenyewe. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, karibu sana katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa pili 8 hadi 11, anasema hivi: na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Kitabu kile kidogo kimefunguliwa, maana yake mambo yote yako wazi. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Na sauti ile, mstari wa 8, na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Bwana asifiwe sana. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule nikakila. Kumbe kitabu kile ni chakula, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Sikiliza sasa, anasema wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kumbe kitabu kile kimeshehena injili ya milele, kimeshehena injili ya milele kwa kila taifa, kwa kila lugha na kwa kila jamaa. Kitabu kile kina ujumbe wa wokovu katika siku za mwisho. Kitabu kile kitafunua bayana neema ya Yesu Kristo iokoayo. Na mpendwa mtazamaji wangu, kitamfunua wazi shetani na hila zake. Kitamfunua wazi shetani na hila zake mbaya kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya mwanadamu na kizazi chetu. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, hebu tushirikiane, tujue injili hii ya milele inatutaka tufanye nini.
Lakini pia tujue hila za shetani amekalia wapi ili aweze kutuangamiza. Kitabu kidogo, mpendwa mtazamaji wangu, kipo kwa ajili ya kukuandaa wewe ili uweze kufanya uchaguzi wa busara, uchaguzi wa kweli, uchaguzi wenye hekima ndani yake, ili upate kuokolewa na kupata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, na kuelekeza sasa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3 hadi wa 12. Mpendwa mtazamaji, nikwambie kitu kimoja. Hata Paulo aliona mambo kadha wa kadha ambayo tu kwa neema Yesu Kristo wanadamu watapata ushindi. Katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3 hadi wa 12, nitasoma uangalie na kutafakari kwa makini na ufuatilie kila neno lililoko mahali hapo. Anasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu akafunuliwa. Mpendwa mtazamaji wangu, ni kitabu kidogo pekee kitakachomfunua. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Anapenda kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, naomba uwe makini jambo hili. Eti kuna mtu anajifanya yeye ni Mungu, lakini amekaa ndani ya kanisa. Amekaa ndani ya kanisa, na wote tunapomuona tunamuona kama ni kiongozi wetu wa kanisa, lakini anajifanya kama Mungu. Mstari wa 5 anasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambia hayo? Na sasa lizuialo mwalijua. Kama vile Danieli alivyozuiliwa, anasema huo uzuio huo uliendelea mpaka Yesu anazaliwa, anapaa kwenda mbinguni, bado jambo hilo halijatoka wazi. Anasema na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa wanaopotea. Wanaopotea atawadanganya wale wanaopotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Kweli ni neno la Mungu. Kumbe kuna watu watapotea kwa sababu hawakukubali kuipenda kweli, hawakukubali kupenda neno la Mungu wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, tutaletewa nguvu ya upotevu tuuamini wa uongo tunaung'ang'ania. Umeambiwa, unang'ang'ania uongo. Mungu anasema nakuacha sasa, nakuacha, nakuacha. Na katika madanganyo ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Mimi nilikuwa na katoto kangu, saizi kamekuwa kakubwa. Kamekuwa kakubwa.
Kila siku tunakaona kanang'ang'ania kwenye jiko. Sisi tunapoota moto pale kanang'ang'ania eti kushika ule moto. We mtoto wewe, mama, mtoto huyu anashika moto. Sasa kila siku anang'ang'ania. Sasa siku moja nikasema, mama huyu atazoea. Hebu ashike huo moto kidogo. Kale katoto bwana kakaenda kakashika kama kawaida yake. Kakashika moto. Karibu piga kelele kweli. Nikasema sasa wewe umeipata ya moto. Alafu siku nyingine nikakaona, nikasema sogea sogea hapa. Kalipoangalia hivi moto pembeni, kanaangalia namna, kanarudi nyuma. Nikasema kamepata fundisho, kamekiona jinsi gani kanga hana manyoya ya shingoni. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanang'ang'ania uongo, hawapendi ukweli. Unawaambia watii yale ambayo Mungu anasema, wanang'ang'ania. Sasa Mungu anasema basi wauamini wa uongo wahukumiwe kwa huo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kweli watu wanajifurahisha sana katika udhalimu, kwa sababu ana cheo ndani ya kanisa, ana madaraka makubwa, anaheshimiwa, baba mheshimiwa, mchungaji anaheshimiwa. Sasa injili ya kweli inapokuja kwake, anaona huu ni upuzi. Sisi tumekuwepo hapa muda mrefu, watu wote wananiangalia mimi, wote wananitazama mimi. Leo hii nifuate kile ambacho huyu mwinjilisti anakisema? Hakuna bwana. Mimi nimesoma, nimebobea katika theolojia, nina falsafa katika masomo ya Kibrania. Lugha za Kibrania zote mimi nazijua. Lakini unapomwambia ukeza, bwana we, tumesoma sana. Pendwa mtazamaji wangu, Mungu anasema kwa sababu unaung'ang'ania uongo, atakuacha. Atakuacha ili uhukumiwe kutokana na kile unachoking'ang'ania. Kumbe sisi kama binadamu lazima tuleane, lazima tufundishane, lazima tuonyane, lazima tuambiane kwamba bwana, hii njia si sahihi, hii ni njia si sahihi, tufuate njia ya kweli, njia ya uzima itakayotusaidia. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ona haya yote ambayo tunayaona sasa. Ujumbe uliomo katika kitabu cha kitabu kidogo Ufunuo wa Yohana, kitabu kidogo hiki ambacho malaika amekishika, ni kitabu ambacho kimeshehena habari njema ya kuwaokoa wanadamu katika siku za mwisho na katika kipindi hiki cha kanisa la Laodikia, kipindi ambacho kimeonekana ni vuguvugu. Biblia inasema kwamba heri ungekuwa moto. Ungekuwa moto, tulijifunza huko nyuma kwamba uwe upande wa Mungu, uwe upande wa neno lake, kwa sababu Mungu ni moto, neno lake ni moto, neno lake ni moto. Uwe upande wake upate kuokolewa. Maana yake ni kwamba injili hii ambayo ipo sasa ni kwa ajili ya kuwafanya watu wawe upande wa Mungu, wawe upande wa neno lake, wawe katika upande wa sheria yake, wawe upande katika neno lake peke yake, peke yake. Hii ndio injili ambayo inahubiriwa sasa kwa watu wote, ili watu wachague, waamue kwa hekima na busara kuwa upande wa Mungu, kuwe upande wa neno la Mungu. Hatupaswi tena sasa, wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, hatupaswi sasa kuwa vuguvugu. Hatupaswi sasa, Mungu atusaidie, hatupaswi kamwe kuwa upande wa shetani na malaika zake. Tuwe upande wa Yesu, wala tusiang'ang'anie mapokeo. Sasa sio kipindi cha kung'ang'ania mapokeo, kwa sababu Biblia hili ni neno la Mungu. Tulisoma huko nyuma, ni neno ambalo limepimwa, limehakikishwa, limepitishwa katika moto mara saba. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 12, ukisoma Zaburi 12 anazungumza pale, anasema Imehakikishwa, limepimwa mara saba, limeonekana ni safi kabisa. Ni neno ambalo liko tayari kwa ajili ya kukuokoa wewe. Sasa tung'ang'anie neno la Mungu peke yake, si mapokeo. Mapokeo yatatufanya tuwe mbali na Mungu. Mapokeo yatatufanya tukengeuke. Na wala usifikiri Biblia hii imekuja kwa ajali. Hapana, ni mpango thabiti na mkakati wa Mungu halisi kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Pendwa mtazamaji wangu, ninakualika sana katika kipindi hiki. Sasa ni wakati wa kuwa upande wa Mungu. Angalia hata ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 11 anasema hivi, sikiliza sana. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiluka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Msujudieni yeye. Huyu ndiye anayestahili kusujudiwa, aliyeumba mbingu na nchi na bahari. Mche, mche yeye. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka. Wapendwa watazamaji, haya mambo unaweza kuona kama sanaa fulani, lakini ndivyo yalivyo, na ndiyo siri iliyokuwemo katika kitabu kidogo ambacho Danieli hakujua, hakufahamu kwamba siku za mwisho Yesu anapokaribia kuja kutakuwa na mambo kadha wa kadha. Sasa haya ndiyo yanafunuliwa sasa, yanafunuliwa. Anasema kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyeshwa mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wako. Yaani hii Babeli imewaletea watu mafundisho mageni, mafundisho mabaya, mafundisho ya kupoteza, mafundisho ya kupoteza. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama. Kumbukeni mnyama yule tulikuwa tunamsema ndiye aliyebadili sheria ya Mungu. Katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25 alibadili sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu. Na tuliona taifa la Roma lilipo mwaka 321 Mfalme Konstantino alibadili akaweka siku ya Dominika Jumapili kuwa ndio siku ya mapumziko badala ya ile iliyoandikwa katika Biblia na sheria ya Mungu na amri ya Mungu kwa kidole chake inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ambayo ni siku ya saba, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi. Hii ndiyo asili, hii ndiyo yenyewe, hii ndiyo original ambayo Mungu aliandika yeye mwenyewe. Sasa huyu mfalme Konstantino kwa kusukumwa na hila za yule mwovu akabadili watu, badala ya kutunza sabato ya Mungu ya Jumamosi wakaamua kufuata siku nyingine ambayo haimo katika maandiko matakatifu. Hata kama tunatengeneza mazingira fulani ya mvuto, lakini mpendwa mtazamaji, haimo. Tufuate sheria ya Mungu, tufuate amri za Mungu, tutajiponya nafsi zetu. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Alafu anasema na malaika mwingine, malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, na atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Pendwa mtazamaji wangu, haya tunayoyazungumza, yaani kuteswa ni kukupoteza milele. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha wala usiku hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake.
na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hawana raha. Watu waliochagua kuwa upande wa shetani, wapendwa, kamwe hutakuwa na raha. Hata kama shetani atakuahidi kukupa utajiri mkubwa sana, hutakuwa na raha, kwa sababu kuna siku utakuwa kikaango cha shetani. Kuna siku hutakuwa na raha. Masharti aliyonayo shetani ni mengi mengi mengi. Uwa mtoto wako, uwa mke wako, uwa sijui nani. Hawa mashetani ndiyo haya machawi. Ukisikia watu wachawi ni mashetani yako ndani. Pendwa mtazamaji, kwa shetani ni kubaya. Tumchague Yesu. Haleluya! Tumchague Yesu. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikia, sasa hapa ujumbe wa malaika watatu unakuandaa wewe mwanadamu sasa kumpokea Yesu. Maana yake kuwa upande wa Mungu. Na anaposema mche Mungu na kumtukuza, kumcha Mungu, si tunamwogopa Mungu kama simba. Hapana, tunamwogopa Mungu kwa sababu yeye ni wa upendo kwetu na yeye ni chanzo cha msamaha wa dhambi zetu. Tunamcha, tunampenda kwa kumheshimu, kwa kumtii, kwa kumwogopa kwa hekima. Sasa kumcha Mungu, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri 12 pale mstari wa 13 anasema hii ndiyo jumla ya mambo yote. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Amri zile 10 zilizoandikwa na Mungu mwenyewe, ikiwepo na Sabato, amri ya 4, siku ya 7 ya juma. Usisahau hiyo mpendwa mtazamaji, mimi mwinjilisti na kukazia, usisahau hiyo. Mche Mungu na uzishike amri zake, na Sabato ya Mungu usisahau, kwa sababu hapo kama nilivyowaambia mwanzo na nakazia hili kwamba hapo ndipo kichaka, mahala ambapo shetani ametoa macho, anataka kuizamisha dunia hii na kuigarikisha, kwa sababu anajua ndio mahala ambapo atawapoteza wanadamu, kama alivyodanganya katika kipindi kile cha Adam na Eva, kula tunda hili hutakufa. Angalia hasara kubwa. Hasara hii nani atakayeipima? Watu maarufu wanakufa, vijana wanakufa, wamama wanakufa, wazazi wetu na sisi wenyewe kabla Yesu kama hajaja, jamani, tutakufa. Mambo yani kifo ni kwa sababu ya shetani. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kula lile tunda. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tusing'ang'anie uongo, tung'ang'anie ukweli. Amri za Mungu ni kweli, na sabato ya Mungu ya siku ya 7 ya juma, Jumamosi, ni kweli. Lakini ndugu zangu mpendwa, nje ya hapo ni uongo. Nje hapo ni uongo. Kumbe tumuombe Mungu atusaidie. Kumbe ujumbe uliomo katika kitabu kidogo ni kuokoa ulimwengu. Ni kuokoa ulimwengu ambao unaweza kwenda kupotea kwa sababu wameasi sheria ya Mungu. Wameasi tu sheria ya Mungu. Kitabu cha Isaya 24. 24, soma pale mstari wa 3 mpaka wa 6. Sasa dunia hii imeangamia kwa sababu gani? Watu wameasi, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele, wamebadili tu amri. Dunia yote inaingia katika hatihati na kupotezwa. Eti watakaookolewa ni wachache. Sasa mpendwa mtazamaji, ashukuriwe Mungu kutufunulia mambo haya. Sasa ni juu yako wewe kuamua. Ila tusing'ang'anie maisha haya, bali tung'ang'anie neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Tusing'ang'anie maisha haya, bali tung'ang'anie neno la Mungu. Tusing'ang'anie madaraka yetu tulionayo na vyeo vyetu tulivyo navyo na umaarufu wetu tulionao, bali mpendwa mtazamaji wangu, ung'ang'anie kwa Yesu na kuyatii maagizo yake na sheria zake. Una heri wewe, kwa sababu tuna kipindi kifupi sana.
Kumbe kitabu hiki ambacho Danieli hakufunuliwa, sasa leo hii sisi tunafunuliwa, na Yohana alionyeshwa wazi. Na ndio maana anasema peleka ujumbe huu kwa kila taifa, kwa kila lugha, kwa kila jamaa. Peleka ujumbe huu. Na anasema kwamba ujumbe huu kwa kweli ni mtamu, ni mtamu, ni mzuri, ni mzuri na ni wa kweli. Lakini unapowafikia wanadamu, wakati mwingine utakuwa ni uchungu. Kwa sababu gani? Wamezoea, wamezoea. Watu wameng'ang'ania, wanasema Bwana, mimi nimezoea tangu mababu na mababu, sisi tunaabudu siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi, hiyo sabato ya siku ya saba ya juma, hapana Bwana, mimi siwezi kubanduka. Anang'ang'ania hapo, anang'ang'ania. Lakini ujumbe wa Mungu kama upanga unasema, Bwana, wewe kama unataka kuokolewa, tunza amri za Mungu na sabato yake, utaokolewa. Lakini kama utakataa, utapotea. Lakini Bwana asifiwe. Mungu anachokifanya sasa kupitia ujumbe wa kweli, malaika wote wameshuka katika dunia hii kutafuta wanakondoo, kutafuta watu wake ambao Mungu amekusudia awakusanye na kuwaweka katika zizi lake, kuwaweka mahali pake, ili wajiandae kwa ajili ya kumpokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wapendwa watazamaji, tunapomaliza Biblia, Yesu anasema hata nukta moja ya Torati haitaondolewa, hata nukta moja ya sheria yake haitaondolewa, hata kipande kidogo hakitaondolewa, hata yote atimie. Kumbe Mungu hawezi kujadiliana na shetani kamwe. Mungu hawezi kujadiliana na shetani kamwe. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Ndiyo ujumbe uliomo katika kitabu kidogo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 10, kwamba kile kitabu alichoshika malaika, kitabu kile kidogo kinaeleza bayana pando asilolipanda Baba wa mbinguni, neno asilolipanda Baba wa mbinguni litaondolewa, na wale watakaotii sauti yake wataokolewa. Wale watakaokataa, basi Mungu anasema kwa sababu mnauamini uongo na upotevu, haya endeleeni kushikilia uongo huo. Yesu anakuja, na hapo wale wenye busara walioamini neno lake na sheria yake na kutunza amri zake na sabato yake wataokolewa. Lakini wale waliokataa, mpendwa, mbingu itakaa kimya kwa sababu ya maangamizi yao. Mungu atusaidie sana tusifikie mahali hapa. Ujumbe huu utusaidie. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba, tunakusihi kwa kweli ujumbe unaopatikana katika kitabu kidogo, Baba, kitusaidie sasa kutengeneza mahusiano makubwa na wewe Yesu, na kwa neema pekee tupate kuokolewa na kurithi uzima ule ambao Mungu wetu umekusudia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina. Asante sana.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Na mtazamaji, naamini popote pale ulipo ambapo unaendelea kutufuatilia, unaendelea kubarikiwa. Naam, ilikuwa ni somo la kitabu kidogo, yani Injili ya Yesu Kristo katika kipindi hiki cha mwisho. Naamini kwamba mtazamaji unaendelea kutufuatilia zaidi na zaidi, na kualika kwamba usikose kuendelea kufuatilia mahubiri haya ambayo yanaendelea kukifunua kitabu hiki cha Ufunuo. Kaka Dickson.
Kila pando asilolipanda litang'olewa. Wakati ukiendelea kutafakari hayo, una nafasi ya kuhakikisha kwamba unamhamasisha ndugu, jamaa na rafiki popote pale alipo aweze kushiriki na sisi kuweza kufaidika na matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanakujia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili yakitokea hapa mkoani Njombe. Una nafasi ya kushiriki na sisi pia kupitia nambari ya simu chini ya runinga yako hapo, ichukue na shiriki na sisi. Kumbuka tu pale unapotuma ujumbe, anza na jina lako, mahali unapopatikana, halafu tuambie kile ambacho ungetamani Na sisi mpaka hapo tunafikia tamati ya matangazo. Kuna la ziada?
Hapana la